Kwa majina naitwa Kevin Kisharika, natokea Salasala.
What Jesus has done.
Sawa.
Niko mbele ya kanisa, namshukuru Mungu kwa na shuhuda mbili alizonitendea. Baba, ninakushukuru kwa kufungua mlango wa shuhuda mahali hapa, kwa sababu ile Jumapili ya kupakwa mafuta nilikuja mbele, ukanipaka mafuta, ukaniambia nikupe mikono yangu, ukanishika, ukaniambia ninuse.
Sawa. Sawa.
Tangia hapo Baba, mikono yangu ilikuwa imefungwa, nilikuwa sishiki chochote kile, nikafanikiwa.
Aha.
Wala kazi nilikuwa, yani nimekuja hapa, yani uchumi umepigwa kila mahali.
Aha.
Nikaendelea na maombi na ule mfungo wa siku tatu.
Ndio.
Ile siku ya pili tulivyomaliza kipindi cha pili tukaenda mapumziko, nikaangalia simu.
Sawa.
Ile simu nikakutana na message kwamba unatafutwa sana na Father John amekwambia umpigie simu. Sasa mimi nikashangaa Father John ndo yupi? Ikabidi nikatafute vocha nikampigia, akaniambia Father John anakutafuta kutoka Italy. Nikamwambia sina salio sasa kwenye nani bando, nani simu haina nani haina bando, kwa hiyo sijui nitamtafuta kwa njia gani. Akaniambia sijui nakutumia salio mara moja. Akawa amenitumia salio, nikawasiliana naye, akaniambia kwamba nimekutumia 150,000 itakusaidia saidia kidogo, nimesikia huna kazi hapo mjini. Baba, nikamshukuru Mungu kwa sababu ilikuwa ni lango la baraka kwa kupata fedha kutoka Italy kwa ule mfungo wangu wa siku tatu.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Hebu Mungu huyu akushangaze katika jina la Yesu aliye hai. Haya mambo ni ya ajabu sana.
These are very strange things.
From nowhere anashangaa mtu anamtafuta anamtumia pesa.
Out of nowhere, someone is looking for him and sending money.
Ndio utagundua ya kwamba anayegusa watu ni nani? Ni Mungu.
And you know who touches God, man is God.
Ehe.
Nikamshukuru Mungu Father, nikaendelea na yale maombi, tukamaliza ile siku ya Jumapili. Ile siku tena ya Jumaa nikaja ibadani, ukasema tuendelee na mfungo wa masaa 24 kwa sababu nilikuwa na uhitaji wa kodi.
Sawa.
Kwa hiyo kodi ilikuwa ni 420,000. Kwa hiyo ikawa bado imebakia, nikasema Mungu lazima atamaliza, nitaenda sambamba na huu mfungo tena wa siku mbili masaa 24 na hakikishe Mungu amefanya njia. Nikaendelea na ule mfungo wa masaa 24. Ile Jumapili nikaja hapa. Kwanza nilikuwa namwambia Mungu, mbona mimi sijapata cha kushuhudia hapa? Kila siku nimekuja hapa, maana yake aliyenileta hapa nimwambia mimi kweli siendi tena pale, kwa sababu sijaona mafanikio aina yoyote. Na mke wangu alikuwa ameshaniambia mimi huko sikufuati, siji huko kabisa. Nisipoona umefanikiwa chochote mimi siji huko kabisa. Basi nikasema Mungu, basi wewe udhihirike hapa ili niokoe ile familia yangu.
Sasa hao ni watu wa Tiro na Sidoni. Hawataokoka ni mpaka wameona miujiza. Sawa, twende.
Basi nilipokuja hapa Jumapili kipindi cha shuhuda kikafika. Nikasema sishuhudii leo mpaka nione tena Mungu amefungua mlango leo, niuone muujiza mwingine, nifanikishe swala langu, ndo nitaenda pale mbele nimshukudie Mungu.
Muujiza mwingine. Sawa.
Nimekaa hapa, shuhuda zinaendelea. Namwambia Mungu, kwanza tu kule nyumbani nilikuwa namwambia Mungu, leo ni mfungo wangu wa mwisho masaa 24. Jinsi ulivyonitendea ule mfungo wa siku tatu, na leo nikaone umenitendea kama ulivyonitendea. Basi aliposhuhudia yule dada, yule mama kutoka Mtwara, nikajiambatanisha, nikasema kama alivyopokea ile fedha na mimi nikapokee.
Sawa.
Baada zile fedha 150,000 nikajiambatanisha.
Wakati nampa zile hela hapa madhabahuni sasa. Mimi sijui kama ulikuwa unaona, wangapi waliona mwenzako akichukua pesa za Bamba Bay na yeye akawa anapokea hapa.
Amen.
Tafsiri nyingine unaweza ukapokea mwilini lakini rohoni hujapokea baraka hiyo, ameondoka nayo watu wengine waliokaa kule nyuma wanakuangalia. Sawa,
Nikasema na mimi napokea, nihakikishe hii fedha imetosha ya kwenda kulipa kodi. Kabla shuhuda zijaisha nikawa naangalia, nikasema hebu subiri nichukue simu niangalie. Nilipoangalia tu simu nikakuta muamala umesoma 146,000. Nilichukua hatua majira ile ile, nikaenda hapo Tigo Pesa, nikaenda kutoa fungu la Mungu, nikaja nikamtolea Mungu, nikamshukuru. Kwa hiyo leo nimepata neema Baba ya kuja kumshuhudia Mungu kwa alichonifanyia.
Amen.